Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Vizuri, ukashindwa kuwa na focus, ukashindwa kuwa na concentration. Ndio maana mimi mara nyingi nalala mapema na kunywa maji mengi, sifanyi yale maandishi matatu.
Wako umekuwa huo.
Ni utaratibu tayari imeshakuwa kwenye consistency yangu.
Oh. Okay, sawa, tuzungumzie kwenye show pia. Watu wanategemea vitu vingi sana kutoka kwenu na nini. Umejiandaa vipi hasa hiyo?
Mimi ninachotaka kusema kwamba tumetoa wimbo leo, lakini kama baada ya muda kidogo tutatoa wimbo mwingine. Na hizi kazi zote lazima ziwe na showcase yake, utambulisho wake. Kuna siku tutaitana watu wote waje kuangalia Top Band Reunion wamefanya nini. Tutakuja na vyombo vipya vya band, tutakuja na brand new album, new performance, well rehearsed, well synchronized. Watu waje pale wapate wastaajabu, waseme hawa Watanzania hawa eh? Sababu watu washazoea show kali zinafanywa na Wakongo, which is not true. We can do it. We can deliver. We have the talent, we have the energy, we have the time, we have the radios, we have everything, whatever it takes to be great.
Jana pia umezungumzia kuhusu wasanii wa Tanzania kushindwa kuimba kwenye live band, kitu ambacho umekuwa of course uko kwa muda mrefu pia na nini. Tuzungumzie kwanza hilo hapo. Una wasanii kwa wasanii tatizo liko wapi?
Hawaja practice. Mtu anataka kuwa msanii tu, anaenda studio anaimba, anajiita msanii. Hakuna msanii hujui hata key yako unaimba ni key gani. Mimi ukiniuliza naimba key gani, nitakwambia naimba C major. Au vipi, au na naimba D minor. And there is a lot of things you need to know. Ndio maana ukiimbia wimbo wako, watu wakikupigia zile chords, hujui, unatoka off. We need to practice music. We need to go to school. Sio umeamka tu asubuhi umetoa kinyimbo chako kimewezekana, kesho umeweka dawa kwenye nywele nini. Eti mimi mwanamuziki, get out of here. You're nothing but a fake MC, fake musician. Get out of here. I want to do interview with each and every TV in Africa. So you guys charge your cameras.
Eh.
Charge your cameras.
Imagine, samahani kidogo. Imagine hawa wasichana wote walikuwa wamekuja kufanya mapokezi yetu sisi, yani they are here for us. Walikuwa wamekuja na farasi.
But I'm fasting.
Listen, hata haimaanishi ungesikia kwanza idea, kwa sababu sio tatizo.
I know the idea because I brought the idea.
So why did you tell me about them? Kwa sababu they came from far, angalau walivyopendeza watoto wa watu.
Lakini nimefunga, nimekwambia.
Sasa unge cancel kama there was a problem.
Ni cancel kufunga.
Unge cancel issue yao kama kuna tatizo.
It's not part of my interview. I think I'm done here. Bye guys. Thank you so much. I'll see you next time. Thank you.
Sasa hawa pia walioniachia mimi ndo siwezi.
Tidi. Tidi. Chila, kwanza tuzungumzie kwanza namna ambavyo mpaka ni watu mpaka wanachukua muda wao wanakuja kwa sababu yenu.
Yeah. Well, we'll talk, eh? Tusondoke.
Kwanza tuzungumzie kwanza hiyo kitu kwanza, unazungumziaje hawa dada?
I think it's love. I think it's love kwa sababu wana majukumu yao, wana kazi zao, ni mwezi wa Ramadhani.
Sisters, njoo kwa nyuma kwa.
Ni mwezi wa Ramadhani.
Yes, yeah.
Na najua ni muda wa imani, lakini wao pia unaweza kuta kuna Waislamu hapa, lakini kuna muda wa kazi.
Yes, yeah. Yeah, kweli kweli. Yeah, kweli.
Kwa hiyo hao walikuja kutupa maua yetu. Yaani unajua walikuja, wangeweza kukataa na kusema sisi tuna Rich Mavoko au tuna Jay Melody.
Yeah, kweli. Yes. Yeah.
But they didn't go for that. They just came for love.
Yeah, nimezungumza pia.
Kwa hiyo kwangu mimi ntisha.
Oh.
Yaani imenishtua na kwenda nikiwaza kwamba oops, kumbe kuna watu wana mapenzi eh.
Great.
Yeah.
Nimejaribu kuzungumza na mmoja wao pia akaniambia hawa ni video vixen. Unajua pia video vixen kutoka tu makwao na ndio wakaja pia kwa sababu yenu na nini.
They are beautiful. They are beautiful and they deserve to be paid well.
Oh, tutegemee kuona kwenye kazi zako pia kwa sababu
Yeah. Kwenye hii ngoma mpya huyu ndo nataka aratibu vitu vyote, si kwa mafarasi, si kama na vitu gani.
oh.
We are going to have a sit down and talk na Top, tutazungumza, tutajua.
Watu wako wanazungumzia pia Chief sasa mnakaa kwenye kutoa video yako mpya pia na nini.
Mimi nimewapa muda lakini I don't know.
Gharama pia watakao wasikie watu video inaenda kukosti vitu gani hasa video mpya kwenu?
Bwana, si hata tuna hela ya kuweka makosti. Sisi tuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine watatusaidia kufanya hii kitu tuweze kufanya.
Yes.
Nimeshaona kuna simu zinaingia na watu wanapiga kwamba what do you need?
Lakini nikwambia kwamba tutatumia dola 10,000 tutafanya nini? Mziki wangu sio wa majivuno bwana. Mziki wangu unabebwa na Mungu na watu kama hivi nyuma.
La mwisho hili hapa, watu walikuwa wanahisi kama Chief ana zile personal attack labda na mtu fulani hivi. Leo nimekuona pia Wasafi na nini, watu wakasema wow, kumbe Chief hana hivyo vitu. Tuzungumzie kwanza kwenye ile hapa kuja Wasafi wewe.
Yaani nimeongea na watu wengi sana wakubwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.